Uongozi wa Yanga umewataka mashabiki wa timu hiyo wategemee furaha tu kutokana na uwezo mkubwa wa kikosi chao wanachoweza kuonyesha kwa kila mechi, kwa sababu wanaamini timu ya Yanga ni kubwa na pia ina benchi la ufundi makini. Yanga kwa sasa ndio vinara wa ligi kuu wakiwa na pointi 35, wakiwa wamewapita wapinzani wao pointi 7, ambako Simba wana pointi 28. Akizungumza msemaji wa Yanga Haji Manara amesema kuwa kwa sasa wana Yanga wawe na furaha kubwa kutokana na uwezo unaoonyeshwa na wachezaji wa timu hiyo ambao ni wazi wataipatia Yanga ubingwa msimu huu. Na nukuu, Yanga kwa sasa kwetu ni raha tu. Kwanza kuanzia benchi la ufundi kuna watu sahihi. Uwezo wa kocha Nabi ni mkubwa sana na uwezo wa wachezaji ni wa hali ya juu. Yanga si tu kwa wachezaji bali hata mashabiki pia wanataka ushindi kila mara. Kwa sasa ndani ya Yanga kila mchezaji atakayeanza basi ujue kuna uwezo mkubwa kutokana na timu hiyo kupata matokeo mazuri kutokana na uwezo wa wachezaji hao. Yanga ambao ni vinara wa ligi kuu wakiwa na kocha wao wa Yanga Nabi wameweza kucheza dakika 360 za moto kusaka ushindi katika mechi 4 ambazo zilitarajiwa kuchezwa ndani ya mwezi Februari. Dakika 300 hizo na 60 ambazo ni mechi mbili za ligi kuu Tanzania bara, moja ya kombe la shirikisho la Azam, Yanga itaanza kupambana na Mbeya City kisha itamenyana na Biashara katika hatua ya 16 bora kwenye kombe la shirikisho. Baada ya hapo Februari 23 itakuwa uwanja wa Manungu Morogoro kucheza mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa kikosi cha Yanga kwa sasa hivi kimeonekana kikicheza kwa nyakati tofauti, na pia kocha wa Yanga Nabi amesema kwamba kazi kubwa iliyopo kwenye mechi zote ni kusaka ushindi bila kujali wanacheza na timu ipi. Hicho ndo ambacho amezungumza Nabi. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa habari na notification mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.